Neno yeast infection ama kwa jina la kitaalam Candida albicans si geni miongoni mwa wanawake. Huu ni ugonjwa wa chachu ya kuambukizwa unaosababishwa na vimelea ama fungus ambao hupatikana katika sehemu ya siri ya mwanamke. Vimelea hivi hupenda mno mazingira ya aina fulani, hivyo basi vinapopata sehemu ya kuridhisha huzaana kwa wingi na kusababisha hali inayojulikana kama chachu ya kuambukizwa ama yeast infection.
Kuna sukari sukari fulani ambayo iko kule ndani, kwa hivyo yale mazingira yanafanya wale wadudu wanaitwa fungus kuwa wengi zaidi, kwa sababu wanapata ile chakula. Kama vile mkate ulivyo, ukikaa kwa wakati fulani utapata kuna mold pale.
Mazingira hayo hutokea mno wakati mama anapokuwa mjamzito, anapotumia aina fulani ya dawa za kupanga uzazi, mtu anapokuwa na udhaifu wa kinga mwilini, endapo mtu anaugua ugonjwa wa kisukari na matumizi ya aina fulani ya dawa za kukabiliana na maambukizi maarufu kama antibiotics.
Kweli antibiotics zikitumiwa, kwa sababu zile hutumiwa kwa mfano kama mtu ako na hali ya koo, sore throat, pneumonia ama vidonda, akitumia ile antibiotic huwa wadudu ambao wako kwenye mdomo ama pengine kwa sehemu nyingine, na pia huwa inaathiri wadudu wale ambao wanafaa kwa zile sehemu za kina mama, ambao sasa wale wadudu ambao wako kule huhakikisha kwamba ile level ya hawa fungus inakuwa chini.
Kinyume na wanavyodhania watu wengi, ugonjwa huu si miongoni mwa magonjwa ya zinaa, lakini mwanamume anapojamiiana na mwanamke aliyeathirika huenda akapata madhara fulani. Na endapo mtu atahisi dalili kama vile mwasho katika sehemu za siri, kutokwa na umajimaji mwingi wa rangi nyeupe, kuhisi kuchonyotwa unapokwenda haja ndogo na kuhisi maumivu wakati wa kujamiiana, basi atafute ushauri wa daktari, kwani kuna uwezekano kwamba amepata ugonjwa huu.
Kama mtu ako mjamzito, mara nyingine anaweza kupata spotting ama anatoka damu matone matone. Inabidi mtu angaliwe vizuri,
Mara nyingi mtu anapotibiwa ni nadra kwa ugonjwa huu kurudi tena, lakini endapo atakumbwa na hali hiyo mara kwa mara na pindi tu baada ya matibabu, ni ishara kwamba kuna tatizo la ndani zaidi na ni vyema kufanyiwa uchunguzi wa kina.
ambapo ataangaliwa vizuri na pia atapimwa ili ijulikane kwamba pengine huenda kukawa kuna wadudu wengine badala ya hiyo fungus ambayo iko.
Aidha, ni vyema kwa mtu kuzingatia usafi kila wakati, kuvaa chupi zilizokauka vyema, chupi za kitambaa cha pamba, kutovaa nguo za kubana na kutotumia sabuni au mafuta yenye manukato. Wanaume pia wanaweza kupatwa na hali hii, na chanzo na dalili zake huwa zinakaribiana na zile za wanawake, isipokuwa katika suala la ujauzito na utumizi wa dawa za kupanga uzazi. Hivyo basi, pindi mtu atakapohisi dalili hizo, ni vyema kwenda hospitalini ikiwezekana pamoja na mwenziwe, ili aweze kuelimishwa zaidi kuhusu hali hii na kuondoa hofu ya kwamba ugonjwa huu ni wa zinaa. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.